Asante sana kwa kuchagua kikombe cha gahawa popote ulipo. Nina kila sababu ya kukushukuru sana leo, wewe ambaye unafuatilia redio popote ulipo, ni kukaribishe sana tena sana kwa moyo mkunjufu. Tuungane sote kwenye kikombe hiki cha gahawa ambacho ni kichungu sana tena sana, lakini hakuna namna, tutapoza na kashata. Mimi ni Morris Kembo, Morryk88. Leo mgeni wetu anaitwa Peter Joseph. Ndo mgeni wetu ambaye tutakuwa naye siku hii ya leo, na tutazungumza mengi sana, tutajua mengi, safari yake ya maisha ilikuwaje na nini ambacho kimefanya kena sisi kwenye kikombe cha gahawa. Tutajua yote hayo, na kikubwa zaidi ni kuweza kujifunza kupitia kile ambacho yeye amepitia. Hatupo kwa ajili ya kumhukumu wala kuhukumu chochote utakachokisikia, isipokuwa tunahitaji kujifunza, na ndo lengo haswa la kikombe cha gahawa. Karibu sana Peter Joseph, eh?
Asante sana blaza.
Ni Peter Joseph, eh?
Peter Joseph au Joseph Peter.
Joseph Peter au Peter Joseph. Sawa, nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye kikombe cha gahawa. Karibu sana.
Asante sana blaza.
Labda tuanzie mwanzo kabisa, stori yako. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa lini, mwaka gani na ilikuwaje? Karibu sana.
Mi ni kweli blaza, mi mzaliwa Morogoro vijijini Matombo na mtoto wa sita katika kuzaliwa katika tisa.
Okay. Mko tisa
Wamekufa sita, tumebaki watatu.
bwana, poleni sana.
Asante sana blaza.
Baba mmoja mama mmoja wote?
Baba mmoja mama mmoja. Na mpaka sasa hivi mamangu ni mjane, yupo hapo nyumbani, mkulima tu wa kawaida. Ila mimi nimekuja huku Dar es Salaam kutafuta maisha.
Okay.
Nilivyokuja huku kweli natafuta maisha ili mradi kwamba nitize mahitaji yangu kuisaidia familia.
Kabla ya kufika huku, elimu yako umesomaje, ilikuwaje? Kama ulisoma, kama hukusoma, nini kilitokea na nini ilikawaje?
Bwana, mimi nimesoma mpaka mwisho nimeishia darasa 7.
Mwisho darasa la saba, nini kilikufanya usiendelee?
Life ya wazazi, maisha yalikuwa magumu sana, na mpaka kipindi cha kusema nije huku mjini kutokana na kwamba nikajifikiria kwamba nije huku, nimekuja huku mjini 2008 ndio elimu yangu ilivyoishia.
Okay.
Nikaja huku mjini kutafuta maisha. Kuja kutafuta maisha 2008, 2009, 2010 kakangu akawa anaumwa. Sawa, baada ya kuumwa kakangu wa mwisho katika sita wale pale walikufa, kakangu akawa wa mwisho kufa. Kweli tuko tunakaa na blaza huku, tukakaa tukapigana sana kwenye maisha, imefika stage blaza akawa anaumwa. Katika kuumwa kwake ikafika stage kwamba Mungu kampenda zaidi. 2012 kifo chake ndio kimemkuta. 2010 kile ndio kimeanza ugonjwa, akavimba tumbo na miguu. Nikamchukua tukampeleka kijijini, kipindi kwa babangu bado yuko hai naye. Tukampeleka hadi kijijini Matombo kule. Kufika kule nyumbani tukakaa naye, mimi nikaja huku tafuta tafuta hela kwa sababu familia yangu mimi ya chini sana. Kwa hiyo tulivyokuja huku mjini mimi kutafuta tafuta nini 2012 2011 12 kaka napigiwa simu siku ya Jumamosi, bwana blaza yako tunampeleka hospitali hapa. Hospitali sawa. Na watu wa nyumbani kule. Mimi nikasema sawa, kama bado anazidiwa sana, kaza kazidiwa sana hapa, itabidi kwamba tunampeleka hospitali. Kweli kwa kama jioni. Jioni ile kama saa 12 saa 1 pigiwa simu, bwana blaza yako kashafariki hapa. Kweli blaza Mori, mimi nilikaa nililia sana, nikajifikiria kwamba mimi hapa nilipo mdogo, yule blaza nilikuwa namtegemea na dada zangu wawili hawa, nitaishi kwenye maisha gani? Kweli blaza imeendaenda, sikutaka kukata tamaa, nikakaa kwa kukaza moyo ili mradi kwamba nikafikiria kwamba mzike kaka. Nikaondoka hapa hadi Morogoro. Kweli nikaenda pale nikamzika blaza. Siku ilipofika ile kukaa huko tima ndogo zile zilipofikia, tukatoa, tukatoka pale, mimi nikaondoka zangu da. Kurudi da na uchungu wangu vilivyo moyoni. Kufika huku da natafuta hela mradi tukatoe matanga. Sawa?
Kwa hiyo uliondoka kabla matanga hayajaisha,
Kabla matanga kuna tanga zile kubwa waga si Warugu tunaekaga zile tanga kubwa. Umeona?
ambayo inakuwa ya muda gani?
Ya muda mnaweza kupanga kwanza, mtu anasema bwana matanga yanaweza kukaa mpaka mwezi wa 7, kilimo kile tushavuna kutokana na life yetu sisi ilivyo. Kweli mwezi wa 7 ilipofika ya tanga ile, mwanza nikatoe timu ya kaka. Naenda kuchukua msalaba ambao nimemchongea msalaba pale Buguruni pale, msalaba wa chuma ule. Niupeleke nyumbani. Ile siku inafika ya kwenda nyumbani ambayo ndio kesho, napigiwa simu, bana babako anaumwa sana. Baba anaumwa. Nini tena nakuita urudi? Kweli brother Moli, nikatoka hapa nikaondoka nyumbani. Kufika nyumbani pale namwangalia baba na msalaba kaka.
Na msalaba wa kaka.
Kufika pale Ubungo, kipindi kwa stendi kwa Ubungo pale. Nafika pale Ubungo wakasema na msalaba kuupakia kwenye gari kitakuwa kipengele kirefu sana kwa sababu msalaba upakiwi kama unafikiria wewe. Itabidi ulipie ule msalaba. Nikauchukua ule msalaba nikaenda nao hadi nyumbani. Kufika nyumbani pale namkuta baba kweli miguu imevimba. Umeelewa?
Kwa kila unapomgusa brother Moli yule mtu analia sana.
Baba mzazi sasa.
Babangu mimi mzazi. Sawa. Sasa nikajifikiria vipi tena mambo kama haya hapa imefika stage kwamba mimi nimekuja huku hitima kaka. Hitima kaka haijaisha mara baba anaumwa. Kweli brother Moli nikafika pale mfukoni nakupa na laki kama 300,000 hivi. Alafu niko na mwanamke. Umeona? 300,000 ile nikachukua familia yangu kaondoka nao mjini Morogoro kule. Kufika pale ule msalaba waga sisi kwa kwetu kwa imela yetu kwamba anapokuwepo mgonjwa msalaba tuwezi kulaza ndani. Baba anang'ania msalaba weka ndani mwanangu. Mimi kama hata nikefa Mungu kapenda tu. Nikasema sawa mzee, lakini msalaba utakia wataiba huku ndani kijijini kwa sababu msalaba jinsi ulivyo wataweza kaiba huku. Kweli tukakaa naye nikaenda Ijumaa. Ijumaa nikaonana na baba, Jumamosi namchukua baba nampeleka chooni namrudisha. Nachukua chooni namrudisha kwa sababu mkubwa amebaki mimi na familia yetu kama unavyofikiria. Na baba akatoka kijijini kwa mama kwa panakaa kwa mama. Umeelewa? Kwa kama kwake kaenda kwa mama. Basi kutoka pale nikamchukua chooni na mtoto wa shangazi yangu. Tunamchukua tunaenda chooni tunarudi, tunaenda chooni tunarudi. Sasa nikajifikiria Jumamosi ilivyofika Jumapili. Jumapili nikaona kwamba brother Moli yule mtu hali yake sio nzuri. Kumbeba hospitali, mtu analia, ukimshika analia. Kila nikimshika analia. Nikajifikiria mimi sasa tafanyaje hapa? Hakuna jinsi. Nikaondoka hospitali ya karibu. Nikaenda kumuita dokta pale, mimi na mama yangu mzazi hadi kwa dokta kule. Dokta, bwana kuna mgonjwa pale. Anatoka mshika analia na maisha, yani mazingira yake mpaka nashindwa hata kuyaelewa. Kipi cha msaada? Akanambia, basi mimi nikodieni pikipiki na vifaa vangu tukampime. Kweli brother Moli. Tukachukua pikipiki ile, kuchukua pikipiki ile akaenda kumpima hadi kule. Sasa yeye katangulia, sina mguu. Hatuna nauli. Nikalima tukaenda na mguu mimi na mamangu, dokta na mtoto wa shangazi akaondoka hadi kule kwa mgonjwa.
Palikuwa pana umbali kidogo kutoka hospitali kwa dokta mpaka nyumbani.
Ni mbali sana. Naweza nikatoka hapa labda mpaka hapa tulipo Temboni mpaka tuseme mpaka nani River kwa mguu.
Aisee, ni parefu sana.
Basi nilipofika pale nikamua tukamwona dokta, kabla hatujafika nyumbani tukamwona dokta anarudi. Tukamuuliza dokta vipi? Akasema tayari nishampima kila kitu, vipimo viko fresh, lakini nadai 13,000. Kweli brother Moli mimi kaingia mfukoni kampa shilingi 13,000 ya dokta na nauli yake ya pikipiki, akarudishwa. Mimi nafika nyumbani namuona baba kalala kwenye mkeka chini. Mama anashangaa, mbona baba yako hana kawaida hii, maana tangia anze kuumwa anakaa kwenye stuli tu, kukaa chini hawezi. Sasa leo hii anakaa kwenye mkeka anataka uji. Mama kaingia jikoni akampikia uji akanywa. Baada ya kunywa tukamwona muda ule ule baba kakaa kwenye stuli kama alivyokaa bro yule pale. Nakuja kumwangalia baba anainama sana, anaifuata stuli chini. Unaelewa? Sasa mama, mimi niko nje napasua kuni, mama ananiita, Jose njoo. Nikafika hadi pale. Vipi? Mwangalie baba yako anatuacha huyu baba yako. Unaelewa? Kwa sababu mbona dawa zinatoka puani aliyokunywa sasa hivi. Kweli brother Moli ndio siku ya kwanza kuona maiti anashuhudia kifo cha baba yangu. Mimi nikagonga goti chini na mtoto wa shangazi nikagonga goti chini nikampokea baba. Namuona baba ile domo la chini kalegea, tukachukua shuka lile la ndani tukachana. Unaelewa? Kweli kipindi hicho niko nalia sana. Nikafikiria baba kaka kafa. Leo nakuja kutoa tima kaka baba. Kweli baba yule mtu kanyooka pale, tukaona da sasa tuko watoto tupu, watu wametoka makazini. Tukamchukua yule, tukamhifadhi chini paka kwenye mkeka, tulitoka tukamfunika, tukachukua kitanda tukakiandaa. Kitanda vile vya kamba vya kijijini hivi, si unajua? Tukachukua tukamweka ndani. Kweli Jumatatu ile, Jumanne tukaamua tuanze mazishi, tukazika. Mimi nikarudi mjini. Kurudi mjini huku nikapata kazi zangu, ngo nafanya kazi za kupika pika hizi za kawaida tu mtaani. Umeona?
Ulikuwa unapika mtaani kwa maana ya kwenye nyumba za watu?
Ambao pale Buguruni Chama huwa niko nafanya sana kazi hizo za kufanya fanya kazi hizo za mapishi, pilau ile hapa tunapika pale, ng'ombe, pilau ng'ombe, pilau kuku, elfu moja.
Mnapika kwa maana mnauza au mnapika mnafanyaje?
Tunauza.
Okay.
Tunauza pale. Sasa mimi nikarudi huko blaza, yani niko sasa ile familia sasa nayo mimi peke yangu. Mama ananiambia mwanangu nenda nyumbani kule kuna akiba babako na mimi tumeiacha, nenda kachukue. Mimi nikatoka pale brother Moli, kutoka hapa sasa ni mbali sana mpaka kijijini huko alipotoka baba. Nikaenda kuchukua pale, tukafanya mazishi kaisha pale. Tukapanga tena hitima, tukamua hitima kaka tuivunje. Sawa, tuendeleze hitima baba na kaka iwe hii siku moja. Tukapanga mwezi mwingine, tukamua mimi nirudi tena mjini. Kufika mjini huku nikapataga kuna mshikaji mmoja akanifuata pale kazini kwangu. Jose, kuna kazi moja bado zetu tukachimbe kisima wapi Arusha, Moshi. Moshi brother. Nikasema sasa brother, hiyo Moshi unaponiambia nikachimbe kisima, katambua mimi hapa nilipo sijai kufika. Na isitoshe hapa sijajua itakuwaje. Na mwanamke wangu tayari nimerudi naye huko, afu mwanamke yule alikuwa ni mjamzito wa mimba miezi 7. Nikasema sawa. Lakini kwa nimpigie mamangu kwa sababu.